E-Newz.
Sili silali, nikilala kitumbo chali, unapokuwa mbali natamani nifunge safari.
Nay wa Mitego, mmoja wa wasanii wanaofanya vizuri katika game ya muziki Bongo, amezungumzia utaratibu wa mauzo ya muziki kwa njia ya mitandao ambayo imeanza kushika kasi kwa sasa, na kusema kuwa kutokana na kukatishwa tamaa hapo awali, kwa upande wake hajawahi kufuatilia maslahi na faida ya mfumo huo. Star huyo amesema kuwa baada ya migogoro na pia kupata malipo kidogo licha ya kuwa na ngoma kali katika mfumo wa Caller Tunes, ameamua kutokufuatilia masuala haya ya kiteknolojia katika muziki wake.
Kitu ambacho kilishawahi kunikatisha tamaa ni kuhusu caller tune kwenye makampuni ya haya ambayo yanashughulikia mambo ya nani caller tune. Nilishawahi kuambia kwamba Nakula Ujana ndio wimbo unaoongoza kuuza, umenielewa? Na tukaona kwenye TV kwamba wimbo unaofanya vizuri kwenye mauzo sasa hivi ni wimbo fulani, lakini siku ambayo nilienda kuchukua hela nililipwa 170,000. Nisema hii hela hii ni hela ya muda gani? Na nilikuwa sijaenda kuchukua malipo karibu miezi 6 au niseme naweza kufikiri miezi 6 au miezi 8. Imekuja huku kwenye vitu kama sijui matokeo yake, sikufuatilia, sijafuatilia mpaka leo, ni muda mrefu na nyimbo zaidi ya 5 au 6, sijafuatilia nini matokeo yake. Labda nianze kufuatilia sasa hivi nijue okay, matokeo yake ni kama yale yale ya kule kwenye makampuni ambayo yanasimamia caller tune au tofauti hivyo ya.
Nakuletea hela. Kwani mimi sikulipagi?
Tauza mpaka na meza.
Niache nilipe, niuze.
Konga mpaka na meza.
Mapenzi mama. Let's go. Akalumba, let's go. Akalumba, lumba. Wanasema una ringa ringa baby unapokuwa na mie.
Star muziki Baby J kutoka Zanzibar ameongea na vijana kutoka Tanzania visiwani na Tanzania bara kwa ujumla kwa mstari wa mbele na kuhamasisha wenyewe kwa wenyewe kushiriki katika zoezi la upigaji kura mwaka huu. Kauli ya Baby J inakuja akiunga mkono kampeni ya Zamu Yako mwaka 2015 kuhamasisha kundi hilo muhimu ndani ya jamii kushiriki katika uchaguzi, akiamini kuwa kushiriki kwa wingi na usawa katika kupiga kura ni kitu ambacho kinachangia pia kudumisha amani katika nchi.
Kitu kikubwa ambacho naweza kuambia vijana wenzangu hususan kupitia time ambayo tuko nayo ni karibia kipindi cha kupiga kura, kwamba vijana sisi ndo taifa la kesho, ndo taifa la leo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele, sisi ndo kila kitu, tuamke. Sisi tunatakiwa tuhamasishe vijana wenzetu pia kwa ajili ya kupiga kura, kwani kila endapo utapopiga kura yako wewe ni sababu mojawapo ya kusababisha amani kuendelea kuwepo na kudumu katika nchi yetu. Kwa hiyo tuwe mstari wa mbele kupiga kura.
God show me the way because the devil's trying to break me.
North West, mtoto wa mastaa Kanye na Kim Kardashian, amebatizwa huko Armenia ya Jerusalem katika kanisa la St James na kuwa muumini wa kanisa la Kiarmenia katika tukio ambalo lilivuta umati mkubwa wa watu wakiwepo pia waandishi wa habari. Tukio hilo la kubatizwa kwa mtoto huyo limefanywa na Askofu Aris Shirvanian ikiwa ni miezi 21 tangu kuzaliwa kwa mtoto huyo ambaye amejivunia umaarufu mkubwa kabisa kutokana na nafasi za wazazi wake. Katika safari yao huko Jerusalem, Khloe Kardashian alikuwa miongoni mwa wanafamilia waliohudhuria ubatizo huo. Tukio la Kanye kufanya onyesho na kujirusha katika maji katika ziwa la Swan huko huko Armenia pia lilichukua nafasi yake katika vyombo vya habari. Huo ndio ubatizo. Mtoto ni star. North West, Kim na Kanye mko juu sana.
So long, so long, so long.
Simba kula mtu easy, but mtu kula Simba, that is the wonderful story. Me to love the hater easy, but the haters to love me, that the wonderful story. Yo, BHHDD Baghdad Marvelous himself, wengi wananiita PG Kweka. Usiache kuangalia E-Newz. Yo, Channel 5. Wagwan.
Burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Simi Dominic Nyalifa moja kwa moja katika Ala 5 yetu hapa katika E-Newz. Kuna dogo ametokelezea, anasema ni Joan Kayombo, anasema naipenda sana Ala 5 ya EATV, namsalimia baba yangu Kayombo Dokta na mama yangu Sofia hapa hapa pande za Musoma Manispaa, na salamu nyingi kwa Mheshimiwa Deo Filiku Njombe, hongera kwa kazi nzuri unayofanya jimboni Ludewa. Baba anasema Nyalifa ni kiboko ya E-Newz, huna mpinzani, au sio? Akina Kayombo mpo, mko juu sana na kuona mzee Kayombo hapo. Okay, kuna brother mwingine hapa ametokeleza katika E-Newz, anasema inakuwaje kaka Nyalifa? Mimi nasema niko poa Sana chezea Nyalifa ndani ya E-Newz. Anasema all the way from Kenya na wakamata EATV bila chenga kaka, napenda kuwapa hai washikaji ndugu pande zote za TZ bila kusahau pale Moro ndio kitaa kaka, napenda kuwapa hai za nguvu Nyalifa EATV mpo vizuri, unajua hilo. Hala five, thank you asante sana huko Kenya na vile vile napa pole sana, au sio mshikaji wangu, keep it real, may God bless you guys. Kuna brother mwingine hapa na sister ametokeleza ndani ya E-Newz, niite Frank Sanga wa Morogoro Kihonda. Hawa jamaa amerudi tena, nyinyi huko Morogoro ndio mna star wenyewe, au sio? Nipo na best yangu wa kuitwa Irene wa ukweli, tunachikiliza na Dominic Nyalifa hala five kwa Sam na Gangster Hizampare Rasan Lina wote wanaocheck in news. Anasema sana huko Kihonda Morogoro mji kasoro bahari. It's me Dominic Nyalifa nawakilisha EastAfricaTV. Z burudani ni sehemu ya maisha.
Hey, what's up? Nduna hapa naongea, Nduna Songea aka Laurent Tuzo Ndunguru. Kona bajaji pale Afrika sana nakopatikana. Napenda kutuma salamu zangu japo tatu tu kwa watu wangu wa nguvu. Mmoja wapo wa kwanza akiwa John Njunde, Lusekelo Mbwele pamoja na Nasibu Mkwawa. Naangalia hii news pamoko sana sana.
E-Newz.